Bila shaka mahojiano na mazungumzo kuntu, na ndani ya studio zetu tuko naye Mr. Kennedy Ondiek ambaye ndiye mratibu wa UDA katika eneo la Nyanza Kusini kule. Karibu sana Mr. Kennedy Ondiek ndani ya studio zetu asubuhi ya leo.
Asante sana. Asante sana.
Karibu sana. Na vile vile pia tuko naye Mr. Frederick Okango, ndo the first time kuwa nasi ndani ya studio zetu hapa. Yeye ndo katibu wa masuala ya kisiasa katika muungano wa Azimio la Umoja. Bado ni One Kenya ama ni Azimio la Umoja?
Majina hayajabadilika, yale yale.
Okay. Ni yale yale bado.
Naam,
So ni Azimio la Umoja One Kenya.
asante, nashukuru.
Karibu sana ndani ya studio zetu Mr. Frederick Okango. Nafikiri tutaanza tu na Chris na ukurasa wa kwanza leo kwenye gazeti la The Standard hapo, na najua mmekuwa mmelipitia pitia Cabinet of Blunders.
Ehe.
Na wanasema cabinet secretaries in President William Ruto's administration are under fire from the opposition, parliament and citizens over the manner in which they have handled their dockets in the last 18 months. Baadhi ya wale mawaziri ambao picha zao zimewekwa pale, tuko naye waziri wa afya CS Susan Nakhumicha, tuko naye waziri wa barabara na uchukuzi Kipchumba Murkomen, waziri wa kilimo Mithika Linturi, waziri wa elimu Ezekiel Machogu na waziri wa public service Moses Kuria. Cabinet of Blunders. Nafikiri tutaanza na wewe Mr. Kennedy Ondiek, manake hili linawahusu moja kwa moja katika serikali ya Kenya Kwanza, na ukiwa kama mwanachama sugu wa UDA.
Yaani wa mawaziri ambao wanachoma.
Kwanza kabisa ningependa kushukuru kuja hapa leo angalau tuweze kuangazia masuala haya. Jambo kuu ambalo limeweza kuibuka kutokana na suala hilo ni kwamba kuna tashwishi ambazo zinaibuka kutokana na hao mawaziri, lakini mimi ningependa kusema masuala mawili. Jambo la kwanza, mawaziri wameweza kuteuliwa na rais ili waweze kutekeleza wajibu ambazo ziko kwa mujibu wa katiba, na kivyangu mimi sidhani kama kuna kuteleza zaidi. Kwanza kutokana na madaktari, labda kwa upande wa waziri wa afya, madaktari wanadai kitu ambacho kimetokana na serikali ambazo zimepita. Na swala kuu ambalo tunaweza kujiuliza ni kwamba kwa nini serikali hizo zilizopita hazikuweza kutekeleza hayo matakwa ambayo wako nayo kwa wakati huu. Alafu mambo hayo yote yanakuja kurundikwa katika serikali hii ya William Ruto. Na mnajua kwamba serikali hii imeanza wakati kumekuwa na mambo mengi, maandamano, mambo ndio sababu ndio wakati huu serikali inajaribu kuendeleza shughuli zake. Hata kiwango cha uchumi, hata wakati huu ndio tunaweza kuweka dola, viwango vya dola viweze kuwa vile sawa. Kwa hivyo waziri wa afya ameweza kuweka kikundi, wameweza kukaa chini, wameweza kuzungumza. Kama kuna mazungumzo ambayo bado hayajaenda sawa, basi naweza kusema sijaona mahali ambapo waziri wa afya ameangukia ama amefeli. Na hata hao mawaziri ambao wamewekwa hapo, kama kuna swala la waziri, masuala yanayotokana na wizara ya kilimo, waziri wa kilimo hanunui mbolea, na kama kuna mambo yanayotokana mbolea ghushi ama mbolea feki, basi kuna vyombo ambavyo ni vya serikali ambavyo vinafaa kufanya uchunguzi kuona kwamba kama kuna mbolea ghushi ambayo inasemekana huyu mkulima amepokea wapi, mbona hatujaona uchunguzi ukifanywa ili vyombo hivi vya kutoa taarifa viweze kutoa taarifa
Alright. Ngoja kidogo.
Kwa hivyo makosa ya serikali iliyopita ni mbolea, pia walileta mbolea za kokoto.
kuonyesha kwamba mimi nilianzia swala la afya, nikasema swala la afya limetokana na maelewano yaliyokuwa katika serikali zilizopita.
Kabisa. Ehe.
Nikaingia katika sababu mmetaja mawaziri wengi. Kwa hivyo nimezungumzia waziri wa afya, nikafikia waziri.
So kile ambacho najaribu kusema ni kwamba hili swala la mbolea ghushi hakuna kitu kama hicho.
No, sijasema hakuna kitu kama hicho.
That's what you said, ya kwamba ikiwa tunafanya uchunguzi ni kwa sababu tuna
Mimi si kazi ya kufanya uchunguzi si kazi yangu. Kuna wale ambao wako na kazi ya kufanya uchunguzi.
Lakini umetizama hujaona?
Nyinyi kama wanahabari pia mnafaa muwe muenda kwa huyu mkulima ambaye ana mbolea ghushi, awapeleke katika ghala.
Ehe.
wako, lakini walisema ya kwamba mbolea ilikuwa na kokoto ndani.
No, uliona mbolea ya kokoto? Kama uliona basi mbona hakupelekwa kwenye ghala mahali alitoa?
Wajua Solomon na Chris.
Naam, naam.
Unajua watu wa upinzani kazi yao ni kuzungumza tu, lakini vyombo
Okay.
Wajua Solomon na Chris.
vya kuchunguza vinafaa viwe vimeenda kwa huyo mkulima, wakaeleza kwamba nimenunua mbolea yangu hapa.
All right. Naam. Okay.
Waende hapo tena wakaangalie umetoa kwenye shehena gani.
Aha. Naam.
Okay.
Ya, sio kwamba kuzungumza tu Kuna mawe kwenye
Wajua
Takuja takuja kwako, takuja kwako, takuja kwako.
mbolea. Itafika wakati wako, tulia bwana Okango. Alafu kuna mawaziri wengi ambao wameweza kuzungumziwa.
Ehe.
Wamezungumza hata kuhusu waziri wa barabara.
Okay.
Sijui kama waziri wa barabara amelimatia sehemu gani, kwa sababu kwa wakati huu barabara zote zimejaa maji. Hajaleta maji, hajaleta, na mafuriko ni kitu cha kilimwengu, sio kitu cha Kenya peke yake.
Okay.
Tumeona hata Dubai mahali kila mtu anatamani kwenda, kumejaa maji kwenye barabara, wamelia huko kwa sababu ya mvua.
Yeah.
Nani waziri wa mvua?
Na airport je?
Yeah?
Airport je?
Airport, nilizungumza katika runinga moja nikasema kama kuna shida ya blackout kwenye airport,
Ehe. Sio blackout tu, pia airport ina leak maji kweli.
kama ina leak maji, Murkomen ndiye amejenga hiyo airport. Hiyo airport imejengwa imekaa hapo miaka ngapi bwana?
Okay.
Tusiweke makosa ambayo sio ya mtu kwake bwana.
Okay, kwa hivyo kabla sijampatia nafasi kidogo tu, kidogo kabla sijampatia nafasi Mr.
Hiyo tunasema labda awe na
Fredrick Okango angalau aweze kuzungumza katika upande wake. Kile ambacho najaribu kusema Mr. Kennedy Ondiek ni kwamba most ya hizi blames ambazo serikali ya Kenya Kwanza wanaekewa si za serikali ya Kenya Kwanza.
Mimi najaribu kusema kwamba Wakenya wawe na ukweli ndani yao. Kama tulipiga kura, tulichagua uongozi. Wakati tulichagua uongozi, hatukujenga upya airport, hatukujenga upya barabara, hatujajenga chochote kipya. Vile vitu ambavyo viko vimetokana na vimekuwa hapo. Kwa hivyo mimi sio previous regimes, sio hata regime.
The previous regime. Okay.
Kwa sababu airport, the ones which are leaking, hazijajengwa leo. Murkomen hakuweka tenda akajenga airport ambayo ina leak. Ya, kwa hivyo kama kuna makosa tuseme kwamba kuna makosa ambayo yamekuwa, tusiwe kwamba tunazungumzia mawaziri. Sasa unataka Murkomen ajiuzulu kwa sababu ya kuleak ama kuleak kwa airport ambayo yeye hakujenga.
Okay.
Achukue msimamo, afanye nini? What should he do?
All right.
Aende avunje hiyo airport.
What should we do, Mr. Okango? Mr. Okango, tutafanyaje? Na hii ni kwa sababu ya previous regime, mambo ya madaktari umesikia kwamba ni
CBA ni ya miaka iliyopita.
CBN ya miaka iliyopita, airport si serikali ya Kenya Kwanza ambayo ilijenga.
Yeah.
Frederick ana mengi ya kusema, twende nalo mzee.
Yeah, ndio.
Wajua, mara nyingi tunapozungumza na wananchi
Acha seme.
Ehe.
ni jukumu letu pia kuwaelimisha na kusema ukweli.
All right.
Hawa wenzetu ambao wako serikalini wameshindwa kulitetea serikali hii kwa sababu washajua ukweli ni kwamba kazi wameshindwa. Wale mawaziri ni mawaziri mbumbumbu, hawajui wanakofanya, wanakotoka, hawajui. Yule kiongozi wao Rais Mheshimiwa William Ruto, kuna siku moja alikuja hadharani akasema yeye mwenyewe amejua zaidi kuliko mawaziri wake. Acha nikuulize Solomon, kama mkubwa wako ashakiri kwamba yeye mwenyewe amejua zaidi kukuliko, sasa wewe kazi umeshindwa tayari.
Yeah.
Pili, hao mawaziri ambao umewataja wote wako na jukumu la kuwajibika kibinafsi na vile vile kuwajibika kwa wananchi.
All right.
Mimi nashangaa Kennedy anasema nini? Wale wenzake wako kule bungeni, wabunge wa UDA, baadhi yao walipiga kura kumtimua huyu bwana ambaye anaitwa Mithika Linturi.
All right.
Inamaanisha wao wenyewe wamekasirika na Mithika Linturi kama serikali. Vile vile Mithika Linturi alipojitokeza mbele ya kamati ya bunge, seneti, kukaletwa pale ile evidence, anasema yeye hakuona mbolea gushi. Wakaleta gunia ya mbolea gushi imejaa kinyeshi ya punda na mawe. Kennedy Ondiek anatuambia nini hapa? Ngoja kidogo ndugu.
Mimi huwa sitakusumbua.
Sisi tumejua ukweli.
Maliza tu.
Ukweli ni kwamba katika serikali ya William Ruto kuna mawaziri ambao hawajawajibika, hawajui kazi. Katiba inatuambia kwamba wewe kama ni mfanyikazi wa umma, vile vile wale wafanyikazi wa umma, state officers, kama Mithika Linturi, huyu wa barabara, huyu wa elimu, wale wote, jambo la kwanza kama mfanyikazi wa umma, utendakazi wako lazima uzingatie katiba na kanuni zake ambazo zinasema kwanza lazima unapofanya kazi ilete heshima kwa wananchi.
All right.
Wewe unaleta mbolea gushi, hiyo ni heshima kwa wananchi? Hapana. Inasema vile vile lazima wewe uwajibike kibinafsi. Wewe serikali yako au department yako inaleta Mbolea kwa wakulima, mbolea ambayo ni gushi. Wewe umejiheshimu kweli? Haujajiheshimu. Ndio maana sisi tunasema kwa sababu wao wenyewe wamekiri wameshindwa kazi, wao wenyewe wamekiri hawawezi, wao wenyewe wamekiri kwamba yule Mithika Linturi hawamtaki tena, tunawasaidia kumtoa. Ndio maana mmoja wetu Wamboka Jack akaleta mswada uliopitishwa kwanza kuweka sahihi na robo ya wabunge wote. Robo ya wabunge wote unajua wangapi? Pili, theluthi moja ya wabunge. Sasa hivi tunavyozungumza iko katika kamati maalum ambayo itachunguza. Anasema kuna taasisi za kiserikali za kuchunguza iwapo kama kulikuwa na mbolea gushi.
Yeah.
Wiki uliopita huyu Mithika Linturi mmoja na wenzake wa NCPB walikuwa wameitwa na DCI kuandikisha ripoti. Kuna wenzake tayari wameshikwa wakapelekwa kotini. Sasa Kennedy Ondiek anasema ati kuna taasisi, ati wako wapi? Vile vile tumeona mazungumzo katika serikali ya William Ruto. Kidogo tunashangaa, walisema ati one government approach, yani wanazungumza kania moja. Yule waziri wa elimu mzee Machogu alijitokeza siku moja akatoa ilani kwamba mashule hazitafungua tena kwa sababu mafuriko, kutokana na janga la mafuriko. Usiku wa manane, kesho yake wazazi washapeleka watoto shule, watu wamesafiri. Alafu sasa najiuliza, wewe ni waziri ambaye amejua kazi yake. Ndiposa Raila Amolo Odinga juzi tulipoenda kupeleka msaada kule Mukuru, tukawaambia kama dereva mwenyewe ajui steering iko wapi, makanga ajui mlango wa kuingia iko wapi, abiria wamekaa pale wanapelekwa na mteremko, hii ni gari gani itaanguka?
Ndugu yangu, unajua unataka kuchukua saa moja, tuko na lisali moja peke yake,
Sisi ngoja, sisi hapana, ngojua wakati wako.
Okay.
anataka kuchukua lisali nzima.
Ngoja sisi wacha nikwambie jambo la muhimu.
All right.
Jambo la muhimu ni kwamba William Ruto lazima abadilishe baraza la mawaziri.
All right. Anzie hapo kwanza.
Jambo la pili, anzi hapo. Jambo la pili, wale wote ambao kwa njia moja au nyingine hawajawajibika lazima waende nyumbani.
Yes. All right.
Jambo la tatu, kwa sababu tumeona katika serikali ubadhirifu wa mali ya umma, tumeona corruption, tumeona ufisadi, tungependa kuona wale wote ambao kwa njia moja au nyingine, sio kutolewa tu, lakini walipe zile pesa. Kwa sasa wakulima ambao wananisikiza kule Uasin Gishu, wananisikiza Murang'a, Homa Bay, wale walinunua mbolea gushi hawajafidiwa.
Okay.
Huyu Ondiek msemaji wa serikali anatuambia ati hakuna mbolea gushi. Kuna mbolea gushi. Wakulima ambao walinunua mbolea gushi lazima wafidiwe na serikali lazima iwajibike vilivyo.
Alright. Utajibu hilo bila shaka Mr. Ondiek, lakini pia naona kuna tamu pia imejitokeza Chris, wakati ule sitaki kutaja ilikuwa wapi, lakini kulikuwa nasemekana kwamba dereva ni mlevi, kondakta ni mwizi. Sasa hii naona
Sasa dereva hana habari, hajui mlango, hajui steering, hajui gia.
hajui steering iko wapi na kondakta hajui mlango uko wapi.
Unajua
Hii gari si ichanganyikiwa sana hii gari.
shida kuu ambayo tumekuwa nayo kama taifa ni kwamba tumekuwa na mtu mmoja ambaye kila wakati ameshindwa kuwa rais. Kwa hivyo anaweza kuwa na majina mengi ya kila rais ya kila wakati. Yeye ndiye alikuwa anazungumzia rais mlevi. Rais huyo mlevi akawa rafiki yake, wakawa analewa na yeye kila siku. Hakuna mlevi Kenya hii hata kuliko huyo ambaye anazungumzia rais ni mlevi.
Una uhakika jamaa?
Nina hakika Okanga anajua hapa mlevi mkubwa.
Hapana, hizo hiyo ni personal, labda ilikuwa majazi tu.
Ya, no, sio personal. Wakati alizungumza kwamba rais ni mlevi, nani si mlevi kati ya yeye na rais? Kwa hivyo huyo rais mlevi akawa rafiki yake. Jambo la pili, leo anazungumzia rais ambaye hajui chochote. Na huyu rais
Hajui steering iko wapi na conductor pia naye hajui hata mlango.
ambaye hajui, yeye ambaye alijua mahali hiyo steering iko, mbona hakuwa rais? Unajua yeye alijifilisha yeye mwenyewe hata kabla hajafilisha taifa. Akaanguka mtihani wa uchaguzi. Unajua jana nilimuona, sijui ni juzi, nilimuona Ukuru kwa Ruben huko akizungumza, akipayuka. Naweza kusema hivyo. Juzi siku ile Raila alipayuka, hakuzungumza. Kwa sababu kwanza serikali inaambia wananchi waweze kutoka katika maeneo ambayo yanaweza kuwa na mafuriko. Yeye anapenda watu wakiwa kwenye shida.
Ili aweze kutambaa wakati huo. Anataka Kibra iwe na shida zile ili aweze kutambaa juu yao. Hataki taifa ambalo linaendelea kwa wakati huu. Hata kama kuna shida, vile alivyozungumza kwa nguvu wakati ule akiwa Mukuru kwa Reuben, ni kana kwamba serikali ilifungulia maji fulani ikamwagika huko, ila ilikuwa ni maji ya mvua. Hawezi kujua hata kama watu wamepoteza maisha yao. Yeye anataka kuendelea kufurahia wakati watu wameumia. Ndio anakuja hapo na kutambaa na kuzungumza mambo yake ambayo mimi naweza, anaita mawaziri takataka. Takataka mkubwa labda ni yeye, kwa sababu hawezi kujua tofauti kati ya yule ambaye amepewa nafasi ya kufanya kazi katika mazingira haya magumu na anaenda pale kuwaita takataka. Pale anaonyesha nini? Uongozi inaanzia wewe mwenyewe, vile ambavyo hata wewe unatamka mbele ya umma.
Bwana.
Tukiwa hapa, unaposema dereva hajui anachofanya, dereva ni rais wa taifa la Kenya. Dereva huyu ndiye anafaa apange namna ambavyo wale ambao wamepata shida wanasaidiwa. Wewe kazi yako unaenda kuambia wananchi kwamba huyu ambaye anafaa wasaidie hajui, na yeye amepewa nafasi na kaanguka na hao wananchi. Mimi kitu ambacho naweza kusema zaidi ya haya, Okango ameeleza kwamba hao wabunge waliweza kupeleka mswada. Ni kawaida. Mimi nimekuwa kwenye bunge, nimeweza kupeleka miswada wakati ambapo kuna swala ambalo linafaa lijadiliwe. Kile ambacho mimi nasisitiza ni kwamba serikali hii ina matatizo tofauti tofauti. Kwanza, waziri anasema waziri kutoa amri kwamba shule zisifunguliwe. Iwapo waziri asingetoa amri hiyo, wanafunzi waingie kwenye mabasi, waingie kwenye mafuriko, wafe kwenye mafuriko, wangesema nini? Waziri alizuia mafuriko. Tuliona mabasi na magari yakianguka kwenye mafuriko. Tukiona pale Mai Mahiu, iwapo wanafunzi wangekuwa ndani ya magari hayo, wangesema nini? Wangesema mbona shule zisingefunguliwa baadaye? Kwa hivyo mimi naweza kusema tuko na upinzani vile rais alivyosema. Tuko na upinzani ambao umejaa wale hawajui kile ambacho wanasema, wale ambao hawana mwelekeo, wale ambao wana uchungu wa kuanguka mitihani ya uchaguzi mara 10, wameanguka anguka.
Right.
Hata sasa hivi ukiwapatia nafasi na mtu mwingine ambaye si William Ruto, wataanguka kwa sababu hawana mpango, hawana kazi yao ni kuongea tu vile Okango anazungumza hapa. Na ukimuuliza mswada huo ambao uko kwenye bunge ulisema nini, atajua kuna mswada tu. Mimi kitu naweza kumweleza rafiki yangu ni kwamba kuongoza serikali sio kuongoza upinzani. Kuongoza upinzani unajua ni kukaa kunywa pombe vile mzee anakunywanga pombe siku hizi, na kuenda kwenye umma na kuongea na kurudi na kulala. Hajui kinachofanyika baada ya mazungumzo haya yake. Rais ana kazi. Leo asubuhi rais ameitisha kikao cha haraka cha mawaziri ili waweze kuangalia je, madhara ambayo yametokana na mafuriko haya. Alafu tunatarajia majanga fulani ambayo tumeambiwa yule ya Hidaya, lazima waweze kufikiria ni vipi ambavyo wataweza kusaidia taifa iwapo kuna majanga hayo.
Right.
Hawa watu upinzani hawana mpango wowote, wao kazi yao ni kuamka na kuja kama Okango huyu, kuja na kuongea tu.
Sawa.
Okay, wacha.
Wajua
Unajua, okay,
Sawa.
kidogo tu.
labda Frederick.
Mimi nashangaa mwenzangu anasema nini, kwa sababu walisema hao ndio serikali. Wakasema wangependa kuona upinzani ambao pia vile vile inawakosoa. Kwa sasa wametuambia kuna janga. Wakaeleza orodha refu, wakasema kuna janga hapa, watu wamekufa takriban 200, wale ambao wameathiriwa takriban 200,000, mashule takriban 600 zimefungwa.
Wewe hujaona watu wakiathirika?
Na saizi tukizungumza wanasema kazi yetu ni dongo.
Hujaona watu watu
Hawa wenzetu
Kennedy tutulie kidogo.
wameathirika?
jamani,
No,
Kennedy tulia kidogo.
tuwe na ustaarabu bana.
hujaona watu wameathirika?
Wajua
Kennedy tulia kidogo.
No, hapana, si ameona watu wameathirika.
mara nyingine mkituleta hapa, mara nyingine mkituleta hapa mnatuleta na watu ambao wamestarabika kidogo
Tumpatie nafasi.
Hapana
jamani.
Alright.
bwana, sema ukweli bwana.
Pili
Tumpatie nafasi, tumpatie nafasi.
Wale wa
wakasema
Kennedy tumpe nafasi.
kuruhusu useme uongo.
Tafadhali, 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 tumpatie nafasi.
ati ni janga. Kwa sasa mimi nashangaa vile vile sisi kama Azimio, mbona serikali ya Kenya Kwanza haijatangaza hadharani kwamba hili janga ni janga la kitaifa, yani national disaster, ilhali takriban kaunti 36 na 7 walisema jana zimeathiriwa.
Yeah.
Ni janga la kitaifa. Na vile vile sisi tumejitokeza, tulipeleka chakula kule Mumbuni, Machakos, tukiwa na Kalonzo Musyoka, Eugene Wamalwa na Kioni na wengine. Juzi tukiwa na Raila Amolo Odinga na wenzetu tukapeleka chakula, mattress na kadhalika kule Mukuru kwa Reuben Secondary School. Hivi karibuni wiki hii tutaenda kule Homa Bay Sindo.
Tutaenda Mai Mahiu. Yaani sisi kwa kadri uwezo wetu tunajaribu kwa vyovyote vile kusaidia wananchi ili wapate makao kutokana na mafuriko haya. Anasema sisi tunapiga domo. Mimi sijaona. Walisema vile vile ati wataweka mikakati ya kuunganisha vitengo vyote, jeshi, NYS, polisi na kadhalika. Hatujawaona. Kazi yao majua ni kwenda kanisani kusema tumepanga, tumetenga, tutaweka, tutafanya, tutakuja, tuta, tuta, tuta.
Bana,
Hauwezi kuongoza nchi kupitia tuta.
ukituita kwenye studio kuzungumza, hoja nidhamu tafadhali. Ukituita ngoja Bwana Okango, ngoja kidogo.
Pili, huyu jamaa ambaye anaitwa Ondieki.
No.
Ngoja kidogo Bwana Kennedy, wacha amalize.
Wajua
Nitatoka kwenye haya mazungumzo iwapo kwanza, ngoja,
wewe toka, wewe toka bana.
ungeuliza serikali inafanya nini kwa wakati huu?
Wewe toka. Hawa wenzetu kwa sababu hawajui
Okay.
Hapana,
kuwajibika,
Radio Maisha.
wanajeshi kwa wakati huu
hawawezi kufanya.
Radio ndani ya bunge la maisha. Aise, bora tu ngumi zisitupwe tu hapa ndani ya studio jamani. Ndani ya studio zetu.
Bwana Kennedy, naomba unywe maji, naomba unywe maji kidogo.
Yeah.
Kopo la maji bana.
Piga kopo la maji tafadhali.
Okay. Yeah,
Kwa hisani yako.
Wajua.
It's okay, it's okay, it's okay, it's okay.
tupunguze munkar, tupunguze jazba kidogo, manake tunajaribu kujadili,
No, mimi napenda ukweli bwana.
tusaidie ule Mkenya ambaye ako pale mashinani aweze kufaidika na tuweze kujua yale ambayo yanaendelea. Mr. Ondiek, mnaona kwamba ngoja kwanza, unaona mnapata shida kama watu wa UDA kueleza Wakenya yale ambayo yanaendelea au serikali ya Kenya Kwanza?
Unajua hakuna shida ya kueleza. Unajua jambo la kwanza, tusilete watu tu bora wanaleta porojo na propaganda kwenye studio. Kwa sababu akisema wameleta, uliona wakiwa pale Mukuru kwa Reuben, walipeleka nini cha maana? Wakati huo serikali imetoa wanajeshi wa Kenya wakaenda Mai Mahiu kusaidia wananchi. Tayari wanajeshi wa Kenya wako kule Ahero wanasaidia wale wa Navy pamoja na wale wa Air Force wanasaidia wakati huu tukizungumza. Wakati huu wanajeshi wako kila mahali wametolewa, na hiyo ndio sababu serikali ilisema watatumia sehemu zote ama vitengo vyote vya kiusalama ili kuweza kusaidia wananchi.
Okay.
Alafu hapa kwenye studio anadanganya wananchi wakisikia ati wamepeleka chakula wapi, vile vijichakula vidogo wamevipeleka haviwezi linganishwa na vile ambavyo serikali inapeleka. Mimi sipendi, mimi tuwe tu na ukweli.
Ni chakula bado, sio? Okay.
Ya, ukweli kama ukweli upo usemwe.
All right.
Wakubali kwamba wanajeshi wanafanya kazi yao, wananchi wanasaidiwa. Sasa upinzani wako na nini cha kusaidia?
Oh, okay.
Ya, mimi kama kutakuwa na ukweli
Wajua.
Nataka tutoke nataka tutoke kwa hilo, na
basi mimi sitazungumza.
Naam.
nafikiri kwa sababu hili ni swala lingine pia muhimu sana ambalo rais aliulizwa juzi wakati ambapo alikuwa na kikao pale kuweza kuhutubia taifa, Mr.
Naam, naam. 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 Naam, naam.
Ondiek pamoja na Mr. Okango, na rais akaulizwa kuhusiana na swala la madaktari na mmoja wa wale waandishi wa habari ambao walikuwa pale, na akasema ya kwamba hilo tutalizungumzia katika forum tofauti.
Naam.
Kikubwa ni kwamba Wakenya wengi wanatatizika, wanaumia. Nafikiri tutakubaliana sote hilo, Mr. Ondiek na Mr. Okango, kwamba watu wanahangaika kwenda kutafuta hizi huduma za matibabu. Mr. Ondiek ametangulia na kusema ya kwamba hii blame ambayo mnamwekea Waziri Susan Nakhumicha, hii blame ambayo inawekewa serikali ya Kenya Kwanza ni bargaining CBA ambayo ilianza na serikali iliyopita.
Wajua, ukichaguliwa kama rais wa Jamhuri ya Kenya, unaapa ukiwa umebeba Biblia na kusema kwamba utalinda maisha ya Wakenya, utalinda katiba na utalinda nchi yako. William Ruto aliapa, akapewa kazi, akaanza kuifanya.
All right.
Kama kuna mkataba ambao ulisainiwa na madaktari na serikali iliyopita, yeye anapoingia serikalini sio kwamba anaanza mpya, la, anakuja akiingia akiwa amejua kuna tatizo na ataitatua, na ndio maana alipewa kazi hiyo. Pili, kwa sasa kuna watu wengi ambao wameathirika na mafuriko, tushajua hiyo.
Very true.
Kuna watu wanahitaji matibabu. Kuna zile magonjwa ambayo yanatokana na maji chafu, kolera na kadhalika.
All right.
Watu wengi wameathirika. Na kwa sasa hatuna madaktari. Kwa nini? Kwa sababu madaktari wamegoma. Hawa wenzetu wametuambia kila kitu iko shwari. Iko shwari namna gani na kuna watu wanahitaji matibabu na madaktari hawapo? Juzi madaktari walienda kule KICC ili waweke sahihi ile inaitwa return to work formula.
Yes.
Wale wenzetu wa serikali wakadinda, wakasema hao kwa maoni yao Kila kitu iko shwari, waweke sahihi, wapeleke. Kumbe kuna jambo ambalo hawajazungumzia. Hili jambo ni jambo wale madaktari ambao wanaitwa interns, medical interns.
Yeah, medical interns, yeah. Mm-hmm.
Ushaona? Kwa hivyo mimi ningependa kuomba Okinondieka, mwache kiburi.
Mm.
Unasikia jinsi anavyozungumza hapa, anazungumza kifua, kiburi. Wakenya ambao wanatusikiliza kwa sasa hawataki kiburi. Wanataka mwendo wa polepole, wanataka watu wabembelezwe, kwa sababu mwananchi wa kawaida anateseka. Kuna watu ambao hawajalala kwa nyumba leo, walinyeshewa usiku kucha, hawajakula kuanzia juzi, hawajafanya chochote kwa sababu ya mafuriko, kwa sababu ya ugonjwa, kwa sababu ya kutowajibika kwa serikali ya William Samoei Ruto. Na ndio maana tukasema kuwakosoa sio kuwakosea heshima.
Okay. Mm.
Sisi kazi yetu ni kuwakosoa kwa heshima. Na ndio maana mimi nakuja hapa nasema jinsi tunavyoona katika mambo ya mafuriko, hatutaweka siasa Ondieki.
Okay. Uh-huh. Mm. Mm-hmm. Mm-hmm. Mm.
Wacha siasa na wacha kupandwa na mori, relax.
No.
Sisi tunataka kuwasaidia
Mimi nimenyamaza. Si
All right.
kwa sababu sisi
nimenyamaza.
Uh-huh.
anasema tumepeleka viji chakula.
Eh.
Yaani yule mama ambaye alikula mkate akapata unga Mukuru kwa Njenga iliyopelekwa na Raila Amolo Odinga, unamwambia ati yeye ni
Eh.
Shida yake ni kuzungumza usiku
kijichakula. Wajua,
Eh.
mzima.
unaona?
Eh.
Sisi jameni tuache kiburi Ondieki.
Eh. Okay. Okay.
Ikiwa unajua hii serikali imejaa na kiburi.
Hakuna.
Aha.
Wacha kiburi, weka kiburi chini, ukikosolewa kubali, na sisi tuko hapa kuwasaidia kwa sababu hii Kenya ni yetu sisi sote.
Munasema munawakosoa Mr.
Na tunawakosoa kwa njia ambayo inafaa, kwa
Okango kwa njia ambayo inafaa. All right.
Sasa nakuuliza
heshima.
Eh.
Na yeye anakuja ati oh mzee anafanya nini? Oh mzee, wacha hiyo,
Eh.
No, unajua, no,
wacha nimalize alafu uendelee kidogo tu.
Okay.
utamaliza kesho ama tumalize basi.
Sasa hivi tushamaliza. Mimi nataka kumkumbusha tu, serikali iliyopita ilikuwa serikali yao.
Uh-huh. Eh, eh. All right.
Sisi hatujakuwa serikali.
Mm.
Mkubwa wake alikuwa naibu wa rais, yani msaidizi mkuu wa rais.
Mm. Kabla ya kuachwa nje.
Wakati huo sijui mtu aliwachwa nje kwa sababu katiba inasema kuna kutakuwekwa na msaidizi wa rais.
Ndugu yangu huyo hata amerukia,
All right.
Pili,
uliuliza swali muhimu, amerukia
Eh.
nishajibu.
Okay.
Nimesema tunawasaidia, mkiwa mnasaidiwa pia nyinyi msaidike,
vitu vya
Okay.
msije mkapiga tu kelele. Pili, la mwisho tukasema vile vile, kwa sababu kwa sasa wananchi wako katika hali ya hatari.
Asante, asante. Okay. Uh-huh. All right. Uh-huh.
Kuna magonjwa ambayo yameletwa na maji ya mafuriko,
Yes.
Umesema hayo tayari, umesema hayo tayari.
kuna watu hawana chakula.
Uh-huh.
Tungependa kuona hawa wanajitokeza,
Utasema mpaka lini? Okay, fine, ndugu yangu.
Kuweza kutatua.
wanapeleka chakula katika maeneo ambayo yameathirika.
Ungeita Okango peke yake ili akapiga
All right.
Hawajafanya, huyu
kelele zake hizi.
Okay.
mwenyewe hajapeleka chakula, anajisema yeye ni msemaji wa sijui serikali, yeye ni coordinator wa Nyanza.
Okay. All right. All right.
Nyanza Sindo, kuna watu wanauawa,
Okay.
Asante.
mafuriko, na yeye anatoka huko hajapeleka huko kwa serikali. Serikali gani wewe?
Asante.
Unaona kiwango cha uchungu.
Asante. Asante Mr. Okango. Mr. Ondieka.
Uliuliza swali nzuri sana.
Yes, na nitakuongezea hapo kwenye hilo swali la mambo ya madaktari na kusema kwamba hii ilikuwa CBA ya serikali iliyopita, so kidogo sijui ulikuwa unamaanisha nini kwa kusema kwamba haya ni mambo ambayo yalikuwa kwa serikali iliyopita, kwa sababu serikali iliyopo hivi sasa ni serikali ya Kenya Kwanza, so putting the blame kwa serikali iliyopita, na amesema muache kiburi.
Alafu
Muna kiburi kweli?
Unajua shida ya yule ambaye ameshindwa ni kwamba akiona yule aliyemshinda akicheka kidogo, anaona anamdharau.
Mm-hmm. Mm. Okay.
Kusema kweli kushindwa si kitu rahisi. Hawawezi kufurahia kwamba wameshindwa. Hata wewe ukiona mrembo ambaye ulikuwa unamtaka mwingine akiwa na yeye utaudhika, hata kama huyo jamaa hajakuangalia, utafikiria ni wewe anakuangalia na kukudharau.
Mm. Mm.
Kwa hivyo usiwe na shaka wao wakisema kiburi na nini na nini, kwa sababu wao wamejaa uchungu.
Mm.
Unajua mwenye kiburi afadhali, mwenye uchungu anaweza haribu chochote. Vile uliona hata mkubwa wao ni kama karibu aharibu nafasi yake ya kuenda AU kwa kushambulia yule ambaye anamtafutia kazi.
Mm-hmm.
Ndio ubaya wa kuwa na uchungu wa kushindwa. Sana sana kushindwa zaidi ya mara moja inakufanya unakuwa na uchungu zaidi. Lakini kile ambacho ninaweza kueleza kuhusiana na masuala ya daktari ni kwamba jambo la kwanza, labda Okango hajafuatilia mazungumzo kuhusu katikati ya serikali na uongozi wa madaktari, kwa sababu kwenye hiyo CBA ambayo wanasema kuna PDF ya hiyo CBA, aya yake ya 11 ukiendelea mbele inaeleza kwamba kulikuwa na mapendekezo kwamba intern doctors, wale madaktari ambao bado hawajaajiriwa lakini wamehitimu, wanafaa waajiriwe katika kiwango gani cha wafanyakazi. Katika kufanya kazi katika taifa, kiwango cha L Ndio walifaa waingie kulingana na serikali, lakini madaktari walitaka waingie katika kiwango cha M.
Mm-hmm. All right.
Kiwango cha M ukiangalia kwa wafanyakazi wote, kwa mimi nimekuwa mwalimu, kiwango cha M ni deputy principal.
Mm-hmm.
Kiwango hicho ni cha juu na bado hawezi kupata mshahara wa elfu hata 100.
All right.
Bado wanapata 70,000, 80,000. Na unaona madaktari hawa kwa tamaa zao wanataka huyu ambaye hajaajiriwa na ni intern aingie katika job group M na apewe shilingi 200,000. Na mmesikia mdahalo huo, sio jambo la halali, haiwezekani na haitawezekana. Mimi si msemaji wa serikali vile anavyosema, lakini mimi ni mwanachama wa UDA ambaye chama ambacho kinaongoza. Hakuna mwanamfanyakazi yeyote wa kiwango cha intern ambaye anaweza kupewa 200,000 dunia yoyote ile. Hata wale wa Cuba walikuja hapa, kuna viwango vya kuwalipa. Jambo jingine, madaktari kugoma sio kitu cha kwanza mwaka huu wa William Ruto. Kugoma kwa madaktari, kugoma kwa walimu, kugoma kwa vitengo vyote vya kufanya kazi kwa serikali ni jambo ambalo limekuwa tangu uhuru, hata tangu kabla ya uhuru. Lakini tunafaa tutathmini tu namna gani ambavyo serikali imeweza kuangazia janga hili. Serikali imeweza kuwa na mikutano na madaktari, wamekuwa na mikutano ya kila wakati, wamekuwa na mivutano hapa na pale, maelewano na kutoelewana. Ndio tunaita negotiation. Wako katika mazungumzo. Iwapo mazungumzo hayo yatazaa tunda, liwe kali, liwe tamu, litakuwa ni tunda. Mimi kile kitu ambacho nasihi wananchi, sio kwamba wana upinzani wanakuja, alafu zaidi Okango anasema kwamba serikali kufungwa kwa hospitali zinasababisha watu kuwa na magonjwa. Kwa wakati huu sasa serikali imeleta mafuriko.
Mafuriko sio kufungwa kwa hospitali.
Mm. Si serikali.
Je, Okango, serikali imeleta, ngoja kwanza.
Ndio maana mnafaa mzungumze na madaktari, mkubaliane madaktari warudi kazini wanafaa, ili watibu wale ambao wanapata magonjwa kwa sasa.
Mimi madaktari pia ni wanadamu.
Naam.
Mm.
Tayari wako kwa mshahara. Hao wananchi ambao wanakufa hawako katika mshahara.
Mlisimamisha mshahara,
Mm.
Wao wamepewa kazi.
Lakini tulimsikia waziri akisema kwamba kwa sababu hawajafanya kazi huu mwezi hawatalipwa.
hawatalipwa, hata wengine wametimuliwa.
Nakuuliza wewe, usipokuja kazini hapa unalipwa?
Basi ndio maana tunasema mbona madaktari wasikubaliane?
No, usipokuja kazini,
Okay.
Okango.
Mbona wasikubaliane?
Unajua hii microphone hata ukipiga sauti ya juu inashika kwa kiwango sawa. Hata upige kelele usipige kelele ni sauti sawa.
Okay. All right.
Kile kitu ambacho
Wajua
So
nakuuliza wewe
kuna ile jambo tunasema kusisitiza. Na umesema ulikuwa
usipoingia
no, sisitiza tu, lakini
mwalimu, kusisitiza.
tunakubaliana,
wakati wangu nauliza ni kwamba wewe usipokuja studio kufanya kazi unalipwa.
tunakubaliana ndio. Haulipwi, haulipwi. Haulipwi.
Mbona tuzungumzie madaktari ambao wameamua kususia kazi walipwe?
Solomon.
Alafu wanasema kwa sababu ya wakati huu ambapo wako kwa mgomo ndio wakati watu wanakufa. Watu hawafi wakati wa kuwa kazini.
All right.
Kile kitu ambacho tuseme, mimi nitasema,
Chris na Solomon. Jambo langu mimi la mwisho.
Nataka tu
hatujaulizwa tuseme la mwisho. Mimi bado naeleza kwamba kitu kikuu ni kwamba serikali inajaribu kutekeleza wajibu wake.
Okay. All right.
Iwapo kuna kulimatia ama kuchelewa ama kukosekana, ni kwa sababu kuna mikondo ya kufuatwa wakati kuna mambo fulani. Hatuwezi kusema kwamba kwa sababu mtu amefariki basi serikali lazima ilaumiwe. Kuna sababu ama kuna mahali ambapo huyo amefariki. Kwa hivyo mimi nasema tupatie nafasi serikali ifanye kazi yake.
Okay.
Usiseme wewe ni upinzani, wewe huna uwezo wa kutekeleza kazi ya kupeleka vyakula, alafu unaingia ndani ya vibanda uchwara huko kule nini, alafu
Wajua
No.
unasema no, ni Kiswahili hicho, ni Kiswahili hicho.
Ni makazi ya watu hayo, Mr. No, Mr. Ondieki. Ni vibanda mchwara.
Ndio anapenda kiongozi wao anapenda huko kwenye
Solomon.
All right.
matatizo ili aende
Okay.
Adui wako anapofanya makosa,
aseme. Ya, unaona? Kwa hivyo,
All right.
jameni,
All right.
ya.
Nataka tumalize.
usimsahihishe.
Nataka kidogo
Hapana, mimi ninaelewa Kiswahili.
Usimsahihishe.
Okay.
Kibanda uchwara ni makaazi pale pa kiwango cha chini.
nataka kidogo niweke nataka nirushe petroli hapa
Unasemaje Chris?
Yeah.
kidogo tu. To change gear kidogo. Nataka kuanza na Kennedy. Do you feel kwamba Mheshimiwa Raila Odinga hana shukrani kwa sababu tumeona viongozi wa UDA wakisema kwamba anatafutiwa kazi lakini bado anapiga mdomo, chief campaigner wake anampigisha mdomo ili hali anatafutiwa kazi? Do you feel kwamba Mheshimiwa Raila hana shukrani?
Mi sijui kwa sababu sijui hata kama ana uwezo wa kupata hiyo kazi.
Unajua labda ashagundua kwamba hiyo kazi kwanza hawezi pata. Sasa unajua tathmini ya nyani na ndizi. Ndizi ikiwa mbali zaidi anasema hata ni chungu. Kwa hivyo labda kwa Raila hawezi pata hiyo kazi ya AU. Sasa amekuja kupambana hapa. Miaka nayo inamkalia ngumu.
Twende kwa Bwana Frederick.
Uliza Okango, yeye ndiye anajua
Naam, naam.
Yeah.
kama kiongozi wake ana uwezo
Okango, what do you think?
Naam.
wa kupata hiyo kazi au la.
Na katika hilo swali hilo hilo la mambo ya AU, Kalonzo Musyoka anasema Kenya Kwanza is using the AU carrot to gag you guys in Azimio. Azimio want Kenya Kwanza to stop using Raila Odinga's quest for the African Union Commission chairperson to blackmail them. Nakuwa blackmail na serikali, Mr.
Wajua jinsi Chris alivyouliza, Raila Amolo Odinga ni mwana Pan-Africanist.
Okango.
Yaani yeye ako na tajriba ya kuwa mwenyekiti wa Jumuiya ya Afrika.
Okay.
Vile vile William Ruto ni mmojawapo wapiga kura, na sio William Ruto peke yake ndiye atapiga kura AU. Hapana, kuna marais wengi takriban 50 na ambao watapiga kura. Na kwa hivyo Raila Amolo Odinga kikatiba ako na ruhusa ya kushiriki katika siasa za Kenya.
All right.
Ako na ruhusa na haki ya kuzungumza kuhusu yale ambayo yanamkumba yeye, ambayo yanakumba watu wake, ambao pia ni wa Kenya. Kwa hivyo wasije wakatuambia tu kwa sababu Raila Amolo Odinga ametimu kwenda AU ati wanamtafutia kazi.
Mbona hakuenda Uganda peke yake?
Wacha nikwambie, si kazi ya AU sio Ruto ndiye anamtafutia Raila,
Mbona hakuenda Zimbabwe peke yake? Mbona alitaka Ruto kupeleka?
Okay.
sio Ruto.
Hakuna bwana.
Wewe wacha niwaambie,
Ni nani
Tayari
kazi ya
anamtafutia?
ashajua
AU ni
Okay.
hatapata hiyo kazi.
kazi ambayo mtu yeyote ambaye anajihisi ako na azma na tajriba ya kupata anaweza kuenda.
The bit
Kwa sasa katika East Africa, Raila Amolo Odinga sisi tunavyojua yeye amehitimu.
pale wanahitaji masters, wanahitaji
Na
All right.
amegundua hawezi.
vile vile tungependa kuambia jinsi Kalonzo,
Unasemaje? Unajua huko
Jinsi Kalonzo
ngoja jameni,
kuna vitu vinahitajika huko Okango.
alivyosema.
Kwanza Okango
Vitu vipi?
jinsi
Tusikizane, tusikizane, tusikizane,
huko wanaitaka
wewe wacha rali, tuko katika studio.
tusikizane, tusikizane, tusikizane jamani, tusikizane.
ni hivyo. Hii ndio ulikuwa unafanya wakati nilikuwa naongea.
Tusikizane. Naomba tusikizane, tusikizane.
Jinsi Kalonzo alivyosema kwamba watu wa Kenya Kwanza wawache kutumia ili jambo la AUC kumgandamiza Raila, kumgaga ati asizungumze.
Naomba tusikizane, tusikizane. Jinsi Kalonzo alivyosema, naam. All right. Yeah.
Raila Amolo Odinga kuanzia wiki jana, leo utamuona, kesho utamuona, atazungumza kwa vyovyote vile. Serikali ikifanya makosa atawakosoa, serikali ikifanya vizuri atawapongeza, na wasije wakatumia mambo ya AU ati Raila tunakusaidia kazi.
Amepongeza siku gani? Siku gani amepongeza?
Unasaidia nani? Sisi tumejua tunakotoka, sisi tumejua tunakokwenda.
Umewahi sikia Raila akipongeza serikali hata siku moja?
Raila Amolo Odinga sio tajriba yake.
Kazi yake ni kupinga.
Raila Amolo Odinga hakuzaliwa jana.
Pale wanataka masters degree.
Raila Amolo Odinga ni mwanasiasa ambaye amekomaa,
Ako nayo. Na ngoja Okango.
Okay.
Wamesema pale wanataka masters degree, ako nayo.
amejua wakati wa kushika breki,
Alright, okay.
Wanataka vitu fulani, ako nayo.
Sikiza Solomon, sikiza Solomon, sikiza Solomon.
Okay. Naomba mnipatie nafasi kuhusiana na mambo ya tajriba, na nafikiri papers ziko ata table pale na tutajua kama itaenda
Naam, naam.
No, labda hakuna.
kinamna gani. Zimesalia dakika 2 kabla ya kugonga mwendo wa saa 3. Okay, tumezungumza mengi, lakini tunapomalizia, Mr. Ondiek, tunamwacha wapi huyu Mkenya ambaye alichagua serikali ya Kenya Kwanza na wale ambao pia hawakuchagua serikali ya Kenya Kwanza, maanake wote ni Wakenya?
Mimi najua ni suala la mwisho kwa sababu ya muda kuyoyoma. Mimi ningependa kusema jambo la kwanza.
Alright.
Serikali iko na majukumu ambayo ni ya serikali. Upinzani wako na majukumu ambayo ni ya upinzani. Kazi yao ni kuzungumza, mara nyingi kuropoka vile wanavyoropoka kwa umma ama kwa binafsi.
Okay.
Jambo la pili, serikali inatekeleza yale ambayo ina uwezo wa kutekeleza, kama vile kuwatoa wale ambao wameathirika na mafuriko. Lakini serikali haina uwezo wa kuzuia mafuriko. Mafuriko ni ya mvua, hata mvua ni ya Mungu. Ya, kama kuna serikali, kama kuna serikali ambayo imeweza kuzuia mafuriko dunia
Na serikali haiwezi, na inanyesha kila mahali.
Hawana uwezo.
hii, aseme kama serikali yoyote kama ya Dubai ndio imeshindwa, London imeshindwa, Amerika imeshindwa.
Nyinyi mmeshindwa serikali ya Kenya Kwanza?
No, mafuriko ni ya Mungu bwana.
Mumeshindwa?
Hakuna. Sasa Raila angefanya nini?
Solomon, Solomon,
Angekuwa rais, angezuia, angeweka paa.
Chris.
No, angeweka paa ya kuzuia mvua.
Sijauliza kama Raila ni kama Raila.
No, angeweka paa ya kuzuia mvua.
Hivi Hivi sasa
Jamani,
No, na ni mafuriko ni ya siku ya leo ama mafuriko ya tangu miaka hiyo?
Tunakubaliana kwamba rais ni William Ruto ameshindwa.
No, sasa angezuia mvua.
wameshindwa.
Angetengeza Noah, angetengeza ile ark.
No, angejenga,
Jamani, mimi
Angetengeza safina.
Alright.
angeweka paa kwa taifa zima mvua isinyeshe, ama
Solomon,
Okay, alright.
walitaka serikali ifanye nini?
mimi leo unajua huyu rafiki yangu
Asante, tukimalizia.
No,
na nakubaliana, tukimaliza
Tukimalizia.
unataka
Tukimaliza.
tumekubaliana leo katika Radio Maisha bunge, wakasema wamekiri wao wenyewe wameshindwa.
Yeah.
mafuriko na hakuna mtu anaweza
Pili, wamesema
Wacha
zuia bwana.
hawana uwezo
mwenzako amalize.
Alright.
Wacha mwenzako amalize.
wa kuzuia mafuriko.
Okay.
Lakini mimi nawapa changamoto.
Nani anaweza zuia mafuriko?
Zile changamoto ambazo serikali zote zinapitia kwa mambo ya mafuriko ni kwamba jambo moja, hakuna policy na legislation ili wabuni ile kitengo ambacho tunaita National Disaster Agency,
Sasa kuna sheria itazuia mvua?
Okay.
ili tuwe na mtu mmoja ambaye anapata budget, anatumia budget.
Bwana.
Unajua disaster
Waweze kuzuia hayo mambo ya mafuriko. Yes.
Wao wanataka kuzuia mafuriko ama namna gani?
sio mafuriko peke yake. Kesho tutakuwa na drought.
Mimi unajua sijui anataka nini.
Kesho kutwa kutakuwa na janga la ajali ya barabara. Kesho kutwa kutakuwa na mawimbi. Kwa hivyo Ondiek asije akatuambia ati janga ni mafuriko peke yake.
Okay.
Sasa mvua ni rahisi imeleta.
Pili, hawa wenzetu hawana coordination.
Okay.
Amekiri kwamba hawawezi kucoordinate. Hao kazi yao ni kupeleka msaada na kuisha.
Unajua si nyinyi pia mlipeleka msaada. Sasa nyinyi
Tatu, tunataka kuambia, na mimi narudia, wasije wakatumia jambo la AU kumgandamiza au
Yeah. Okay.
ile kazi yule jamaa amejua hawezi pata.
kumgag Raila Amolo Odinga,
Sasa kazi yake
All right.
kwa sababu Raila Amolo Odinga ni Mkenya mzalendo, ni Mwafrika mzalendo, na ako na haki, na vile vile isitoshe
Okay, na akona haki ya kupigania. All right. Okay.
aende tu, akipewa aende,
ako na tajriba. Na hawa wenzetu
Asante,
akipata aende.
wasije, mama mboga boda boda wanamsikiza saizi, amekasirika na hao vilivyo,
asanteni, asanteni. Asanteni.
Hakuna
Asanteni.
na wataona cha mtema kuni hawa.
bwana. Hao wana mama mboga ndio waliwanyima kura wakampatia Ruto.
Namuona Sam Mani yuko hapa, atakuwa analetea habari za sasa msikilizaji ndani ya studio zetu.
Ndugu yangu.
Muda wetu umekuishia hapo. Tuko naye, tumekuwa naye Mr. Kennedy Ondiek ambaye ni mratibu wa UDA katika eneo la Nyanza Kusini, Mr. Fred Kokango ambaye ni katibu wa masuala ya kisiasa katika muungano wa Azimio la Umoja. Naomba msalimiane tafadhali tukimalizia.
Huyu rafiki yangu.
Nyinyi mlizuia mvua.
Lakini waache kiburi.